Kukata. Mara baada ya kukata tutamshangilia namna hiyo. Safi kabisa, makofi mengi.
Naam, mtazamaji na msikilizaji wa Wasafi FM, hapa ni katika wilaya ya Ulanga ambapo Mheshimiwa Waziri wa Madini Doto Biteko amefika kwa ajili ya kuzindua ofisi ya afisa mkazi wa madini katika wilaya hii ya Ulanga, na rasmi sasa wilaya hii ya Ulanga inakuwa ni mkoa wa kimadini, na hapa na kuunganisha na viongozi wao, usikilize na kuona ni kitu gani haswa ambacho wameweza kukizungumza mara baada ya uzinduzi wa ofisi hii ya afisa madini mkazi katika mkoa wa kimadini Ulanga.
Mara baada ya kukata tutamshangilia namna hiyo. Mara baada ya kukata.
Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lusi mwana wa Pakaya.
Hali ya Ulanga ukilinganisha na madini yanayochimbwa hapa wala havifanani. Ulanga ndilo eneo linalotoa spinel bora duniani. Katika nchi tatu zinatoa madini ya spinel yaliyo bora zaidi, Ulanga imo. Lakini kwa miaka mingi madini haya yamekuwa yakinufaisha wengine na kuacha watu wa Ulanga wakishangaa. Mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anataka kuona kama kweli sisi tunazalisha spinel, basi na sisi tufanane kispinel. Ndio maana tumekuja kuzindua ofisi hii leo ili kuwasogezea huduma watu wa Ulanga muweze kupata manufaa zaidi. Tulivyokuja hapa mwaka 2018, wale ambao hamkuwepo, nilikuja mwenyewe, tukaenda kule Epanko, tukakuta mashimo makubwa watu wanachimba, magreda yamejaa. Tukaenda kuangalia makusanyo tunayokusanya mkoa mzima huu kutoka upande huu, tulikuta kwa mwaka mzima tunakusanya shilingi milioni 25 peke yake. Nakumbuka nikiwa kule niliona aibu, nikatangaza siku ile ile kwamba ndani ya siku tatu tunasimamisha uchimbaji madini Morogoro. Wako waliosema haka kajamaa kamechanganyikiwa. Nikasema wacha tusimamishe, tuweke utaratibu mzuri ili tuchimbe kwa kuleta manufaa kwa watu wa Mahenge. Tunamshukuru Mungu, leo tumesimama kama mashuhuda. Tumetoka kukusanya milioni 25 kwa mwaka. Leo tunakusudia kukusanya milioni 500. Naomba nichukue nafasi hii niwapongeze sana wachimbaji, wafanyabiashara wa madini wa Mahenge, lakini na serikali ya wilaya kwa usimamizi mzuri.
Madini yanayopatikana wilaya Ulanga ni madini ya dhahabu, madini ya vito aina ya spino, ruby, graphite, marble pamoja na rhodolite. Katika wilaya Ulanga, shughuli za uchimbaji wa madini hufanyika hasa katika maeneo ya Epanko, Lukande, Chipa, Nzelezi pamoja na Mgolo. Katika kudhibiti shughuli za madini, serikali iliamua kufungua ofisi ya afisa mgodi mkazi Mahenge rasmi mwisho wa mwaka 2018 Mahenge mjini ndani ya wilaya Ulanga. Lakini vile vile tunaishukuru Mheshimiwa mgeni rasmi wizara yako kwa kuona umuhimu wa kuipandisha hadhi ofisi hii na kuwa ofisi ya afisa madini mkazi mkoa wa Mahenge. Hakika umetupa heshima kubwa sana wanaulanga katika kuweka historia, kwa kuwa shughuli za madini katika wilaya hii zipo tangu ukoloni. Katika eneo la wilaya Ulanga kuna leseni za uchimbaji mdogo 203, uchimbaji wa kati leseni 3, utafutaji wa madini leseni 18 na uchimbaji wa madini mkubwa leseni 1, leseni kubwa 55 na leseni ndogo 68 za kibiashara za ununuzi wa madini. Tumejipanga vizuri katika kukusanya maduhuli ya serikali kupitia sekta ya madini na takwimu zinaonyesha makusanyo yameongezeka kutoka shilingi milioni 314,413,168.90 kwa mwaka wa fedha 2020/2021 na kufikia shilingi milioni 506,245,527.29 kwa mwaka wa fedha 2021/2022.
Mheshimiwa Waziri, nirudi kwa wafanyabiashara wenzangu, niwapongeze. Kuna wafanyabiashara wengi wamekuja katika wilaya ya Ulanga, hususan waliotoka mbali, waliotoka nje ya nchi, lakini kutoka mikoa mingine. Mimi niwaase sana ndugu zangu, ofisi ya madini iko kwa ajili ya kutuhudumia. Kwa hiyo tuache zile tabia za utoroshaji wa madini, kwa sababu kutorosha madini ni kuzoofisha nchi yetu, na nchi hii itajengwa kwa nguvu zetu sisi wenyewe.